Idadi ya visa vya dhuluma za kijinsia kati ya mwezi wa Januari mosi na Januari tarehe 31 zimeongezeka kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa mwezi huu na shirika la mawakili wanawake. Visa hivyo viliripotiwa kwa njia ya simu ni zaidi ya visa 176, ikionyesha ongezeko la visa hivyo kutoka visa 161 vya mwezi wa Disemba mwaka jana. Visa vya ulezi na utunzaji wa watoto pia viliongezeka kwa kufikia visa 80.
Ripoti hiyo iliyotolewa mwezi huu ilionyesha kuwa visa vya dhulma za kijinsia viliripotiwa kwa njia ya simu viliongezeka kutoka visa 161 hadi zaidi ya visa 176 mwezi wa Disemba. Ripoti hiyo ilitakikana kuchambua aina ya visa vya dhulma za kijinsia vilivyoripotiwa kwa njia ya simu kati ya Aprili tarehe 5 na Januari mwaka huu, idadi iliyochangia ongezeko la visa hivyo wakati wa janga la korona. Kulingana na Nancy Ikinu ambaye ni mwenyekiti wa shirika la FIDA, laini hiyo ya kupiga simu bila malipo ilizinduliwa mwezi wa Aprili mwaka 2020 kuwasaidia wahasiriwa wa dhulma za kijinsia kupiga ripoti wakati wa janga la korona. Kulingana na Ikinu, aina ya dhulma za kijinsia zilizoripotiwa ni kama kupigwa, kubakwa, ndoa za mapema, mateso ya kisaikolojia na kutelekezwa kwa watoto. Baadhi ya kaunti zilizoonekana kuripoti visa zaidi ni Nairobi, Kisumu na Mombasa. Kaunti zingine zilizoripoti visa hivyo ni kaunti ya Kakamega, Kajiado, Kiambu, Kilifi, Uasin Gishu, Taita Taveta, Vihiga, Bungoma, Lamu, Siaya, Kitui na Nakuru. Kulingana na ripoti hiyo, visa vya dhulma za kijinsia vilivyoripotiwa kwa njia ya simu viliongezeka marudufu katika kipindi hicho kwa asilimia 45.5 jumla ya visa hivyo. Visa vya dhulma za kijinsia kati ya wapenzi vikifikia asilimia 4.5, visa vya kunajisiwa vikiwa asilimia 4 na visa vya kubakwa vikiwa asilimia 2.3. Zaidi ni kuwa visa hivi huripotiwa sana na wasichana na wanawake wanaohitaji usaidizi kila uchao. Kulingana na Ikinu, pana haja ya serikali kuweka mahala pa kuwahifadhi manusura na wanaohitaji kuokolewa na kupata msaada. Fiona Kenga, LookUp TV, Nairobi.